What's your name?
My name is Edna from Kenya.
How old are you?
I'm 35 years old.
Why are you here? Like you are stuck. Why are you stuck?
I'm stuck here because I came for a job, housemaid in Al Ain. I went to two houses. Then my agent came today, got angry with me, and he dropped me in Dubai in the street. I'm now stranded. I don't know what to do.
How long is your visa?
My visa is expiring next month, 9.
How many days?
10 days remaining.
What is the name of your agent?
Jeff. I know him as Jeff.
From where?
From Nigeria.
Which place?
From Sharjah.
Sharjah Al Ain.
Al Ain is my office. She stays in Sharjah.
Okay, the name of the agent?
Jeff.
Jeff.
Yes.
And what's the problem? Why Jeff has dropped you from here in Banias?
Because In the office, they took me to two houses where I was doing caregiver. I was taking two crazy. I was taking the two crazy boy. Now the house take me back to the office. Now he got angry. He came and take me and dropped me here. So I'm stranded in the street. Yes.
Okay, so how do you need my friends to help you?
Me, I need anyone who, because I don't want to go back Kenya and my 10 days, remaining 10 days to expire. If anybody can see this video and help me a job, anything, because my visa is almost expired and I don't want to go back Kenya, but I need a job because I have a family to depend on me. Because he never gave me another chance to see if I can come back. He just dropped me from the middle of nowhere. That's why I'm stuck here in Dubai.
Okay. Do you have any relative here in Dubai?
No, I don't have anyone.
Have you eaten yet food?
No.
You are hungry.
Very hungry.
So where are you going to sleep?
I don't know, my dear. I don't know. I'm stranded in the street. The way you have found me in the street.
Okay, don't worry, don't worry. You'll be okay. You're going to get a job. I know my friends are going to help you. You want a house?
I want a house. Any work that comes.
Any work?
Yes.
Okay. So you tell them to help you. You can tell them.
Yes. Please, anybody who sees this video, please, I'm stranded on the street. I'm a mother. I have children who depend on me. Please, if anybody is there to help me, please help me. I'm begging you.
From which country?
From Kenya.
Which Kenya? Which part?
From Kisii.
Kisii.
Yes.
Okay, don't worry. I want you to be strong.
Yes.
Okay?
Okay.
You're going to get a job. I know my friends will help you.
Thank you so much. Anyone Yes.
And I'm going to help you. Okay? Maybe for sleep today.
Yes.
And others will help you and for eat.
Yes.
Okay?
May God bless you to see this video.
No, no, don't worry, don't worry. The reason as to why I'm doing this video, for my friends to help you, maybe from Kenya or from Uganda. I know they will help you, okay? So I want you to be strong.
Yes.
No need of crying.
Okay.
Just be strong, okay?
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, ku comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udako utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Abego guys, nawaambia abego times 3. Guys, naona mmesikiliza historia ya huyo mwanadada Mkisii. Yani unaimagine ametupwa katikati ya Dubai. Si kwamba Dubai eti ni Kisii, atapanda gari ajikute amefika mlangoni kwao. Wakenya tunapitia mateso. Niliwaambia kwamba mateso sio nchi ya Saudi Arabia peke yake, Gulf yote ina mateso. Utakapoingia nchi ya Dubai, uonane na hao walioko huko nje. Wengine hawakukemboi, wengine waliachwa barabarani kama hivyo. Huyu mwanadada aliachwa barabarani. Halafu kuna huyu anaitwa ndo baba sijui wa taifa, President Ruto. Amekaa huko akisema kunatakikana watu 10 million wakuje wafanye kazi huko Gulf, waweze kutuletea madola. Kwa design hii ya kutupa barabarani kuna madola yatakayoletwa. Halafu Huyu mwanadada nikidhani venye hata kama mimi sielewi English. Niliwaambia mimi jamani, kusoma kwangu nilipakia chini ya mwembe. Na mtu akaniuliza ulikuwa unafanya nini chini ya mwembe, ama zako ama zangu. Sasa. We. Wazungu wenzangu naona mmesikia. Maana udada we ako fresh kwa kizungu, Kiingilishi tu amekiongea kisimati sana. Sasa huyu dada hajakuja direct. Kama alivyoelezea ni kwamba alifanya nyumba mbili but akawa anateseka. Akawa anateseka, akarudishwa ofisini. Sasa ofisi ikamudropu katikati ya Dubai, ikamrusha hapo. Imani iko wapi jamani? Niliwaambia hawa Arabu, mimi hata nikaona wanazikwa milioni 1 nitalia tu kwa sababu ya watoto wanazikwa, si hii mijitu mizima na mavuzire zao. Alafu ndipo huyo ajenti wako Kenya. Before huyu msichana atupwe, lazima kulikuwa kuna communication, kwa sababu msichana bado mgeni sana hapa Dubai. Sijajua alikuwa ni Dubai ya upande gani. I wish ningejua kama ni Abu Dhabi. Abu Dhabi mimi niko na mtu mwenye ako huko, Mkenya mwenye amekaa muda mrefu sana hapo Abu Dhabi. Anaweza saidia huyu dem. May God bless you my sister, mwenye umemhoji na ukamchukua kwenda kumpatia pa kulala. Yaani huu mwaka umeuanza na Mungu mzuri. Mungu akupe amani, akubariki, akutetee, akupiganie. Sasa jamani, mimi nikileta liajenti kama hili nikianza kulitukana, mutaniambia Matilda mbaya. Maana mimi maajenti kama hawa ndo mimi huparagana na wao. Msichana hajamaliza miezi hata ya kuhesabu, huyo msichana bado ako under hiyo ofisi. Wamemchukua na virago vyake vyote, wamekuja kumweka katikati ya barabara. Huyo msichana akufe. Wa Nigeria waliojazana huko Dubai na kubaka watu. Alhamdulillah, huyo dada amemchukua. Guys, mimi nishawaiishi Dubai. Ninajua tabia za huko venye ziko. Unaona hawa ma Black Africa, sijui ni ando Black what hawa warefu wa Nigeria wamejazana. Mtu anakuambia I will help you my friend, anaenda anakupiga maji na kumbe alikuwa ni ukimwi, pengine ni mgonjwa ukimwi na anakutupa nje. Cause Dubai ugonjwa umejaa. Ugonjwa umejaa. Jesus. Jesus. Hey. Bado president amekaa tu Kenya akisubiri madola tutakazozileta. God forbid. Na hizo madola zake. Tunateseka guys. Wakenya wanateseka nchi za nje. Wakenya wanateseka. Huyu hata amemupata huyu akamhoji, but huko nyuma ya tenti wako wengi. Wako wengi, wako wengi. Wakenya wanateseka nchi za Warabuni. Lakini nchi yetu haioni hiyo. Wanaona tu madola kuingia kwa benki. Sasa hizo madola zitaingia vipi kama yako kwa street? Akufe. Mama mtu mzima yule ako na familia yake. Akufe. Hii video nimesikia vibaya guys. Na nimeweza kujifundisha kitu. Musisikie tu watu wanateseka Saudi Arabia. Watu wana Saudi, abeg, si Saudi Arabia tu, my ladies. Sio Saudi Arabia tu. Qatar, Dubai, Oman, Bahrain. Watu wanateseka. Hiyo Bahrain yenyewe usione hawa mabingwa mabingwa wanajiita kama taza roho chafu wanasema kwamba huku kuko sawa, kuna watu wanateseka. Lebanon kwanza hata ndo zaidi kabisa. Sasa mama kama huyu angelikuwa hana hofu ama ubinadamu, hana ile hofu, ni kazi gani angefanya Dubai? Ya kujiuza. Wengi wanaotupwa kama vile huenda wakajiuza. Mwisho wa siku Anarudi Kenya mwezi mmoja, tunampatia RIP kwa sababu magonjwa ya kila aina.